Salaam.
Madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria ili kuondoa migongano isiyokuwa na tija baina yao na watendaji wa halmashauri hiyo. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha wakati akifungua mafunzo yaliyowashirikisha madiwani wa jiji la Mwanza. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Amicus Butunga mwenye taarifa hii.
Wa halmashauri ya jiji la Mwanza wakiwa kwenye mafunzo yanayolenga kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi ili kuondoa migogoro baina yao na watendaji wa halmashauri hiyo. Mstahiki meya wa jiji la Mwanza James Bwire pamoja na kaimu mkurugenzi wa jiji hilo Hosiana Kusiga wamesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia kuimarisha uwajibikaji kwa kila diwani na mtendaji wa halmashauri kutambua majukumu yake.
Inatuelekeza kwamba tukishirikiana pamoja na kila mmoja akatambua nafasi ya mwingine na kila mmoja akatambua uwezo wa mwingine, basi automatically halmashauri yetu inaweza kuwa halmashauri nzuri na tuweze kupiga hatua ya kimaendeleo.
Kwa sababu mheshimiwa diwani anaweza akasema jambo kule ambalo labda haliko kwenye utaratibu au haliko kwenye sheria, lakini akifundishwa kwenye semina huku, hata wakati mwingine anapokaa vikao na wananchi wake, anajua ni nini niseme kwa wananchi ambacho kitatekelezeka. Je, hichi ninachokisema kiko ndani ya sheria, kanuni na taratibu, na kweli ninavyoahidi hivi kitatekelezeka?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha ametumia ufunguzi wa mafunzo hayo kutoa rai kwa madiwani hao.
Ili tuende vizuri, lazima mahusiano yetu yawe mazuri na tushirikiane bega kwa bega. Kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yanafanyika ni kwa sababu tu diwani haelewi, lakini tunapowahudumia wale, tunapowatetea wale, tuhakikishe kwamba na wao wanatekeleza sheria mbalimbali za nchi na jiji letu la Mwanza. Tukiwasaidia hivyo, hatutakuwa na mgongano hata kidogo.
Ushauri unaolenga kuondoa migogoro isiyo na tija baina ya madiwani na watendaji wa halmashauri ikatolewa na baadhi ya madiwani.
Kwamba tujitahidi sasa kutatua changamoto zilizopo kwa sasa, ili kwamba mnapowapelekea kitu chochote wananchi wasiwe na matatizo ambayo yanakera mioyo yao.
Jambo lingine ambalo linaweza likaharibu uhusiano ni maslahi binafsi yanapoletwa kwenye taasisi. Ikiwa mwanasiasa akiwa na lengo la kulinda taasisi, mtendaji akawa na maslahi binafsi, usitegemee taasisi itakwenda.
Lakini tukiendelea kufanya kazi za mazoea hatutafika. Tutabaki kama unavyosema, ikifika mwakani, kipindi cha bajeti cha mwakani, tunalaumiana wewe kwamba mheshimiwa fulani alikwamisha au mtendaji fulani alikwamisha.
Hii ni mara ya kwanza kwa madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza kupatiwa mafunzo yanayolenga kuongeza tija katika utendaji wao wa kazi tangu wachaguliwe Oktoba mwaka jana. Amicus Butunga, TBC Mwanza.